Tunaweza sema somehow challenges ambazo unapitia, kuna somehow challenges, unaweza pata challenge za kifedha, magonjwa, vitu ambavyo Mungu anaweza akakuepusha kwa kupitisha ndani. Magonjwa akaleta uponyaji kwako. Ulikuwa na challenge ya kifedha, Mungu akakusaidia, akakupa mtu akasimama na wewe. You see, Mungu anaweza akakusaidia katika hali kama hiyo. So anaweza akakupika, unaweza ukasema anaweza akakupikania katika hali kama hiyo. Lakini kupikania kamili Mungu unataka kusema kitu?
Kuna hii Warumi ile 12
Warumi 12
verse 19.
verse 19, 12:19
I think hiyo inaelezea kisasi cha Mungu.
inaelezea kisasi cha Mungu. Yaani wakati unasikia Mungu atalipa, kwanza unasikia hivi, hebu sikia, hebu niwaambie vile wanafanyanga.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kisasi ni cha Mungu. Wewe mwachie Mungu, kisasi ni chake. Najua amekuchokoza, najua amekukalia, najua amesababisha ufutwe kazi, lakini kisasi ni cha Mungu. Mungu atawalipisha, Mungu atawapika, Mungu atakutetea, Mungu atakupigania. Walisema leo ulale njaa, kesho watalala njaa. Walisema wewe ufutwe kazi ukafutwa, kesho hao watafutwa kazi. Kisasi ni cha Mungu. Hebu sikia kisasi cha Mungu ni nini pale. Siku moja ukisikia anatangaza kisasi cha Mungu kwa watu, wewe umejua ni nini. Sema.
Verse 19. Wapenzi, msijilipize kisasi,
Msijilipize kisasi.
bali ipisheni ghadhabu ya Mungu.
Ipisheni, anasema ipisheni ghadhabu ya Mungu.
Anasema maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi,
Maana imeandikwa. So kisasi ni cha Mungu. Very good.
mimi nitalipa,
Yeye ndiye atalipa.
anena Bwana.
Anena Bwana.
Verse 20.
Verse 20. Yani usisomange Biblia unaishia njiani, unaendelea. Unajua ukifikia hapo unasema mmesikia sasa? Mwachieni Bwana, pisheni ghadhabu yake sasa. Oh my God. Hasira ya Bwana imewaka. Kama Times TV vile walitufikisha mahali wakatuambia sasa dunia imekataa Mungu. Sasa mhubiri anaondoka, taa inasimwa, sasa ghadhabu ya Mungu ifanye kazi. Lakini wakati mwingine wahubiri wawe na utu bwana. Yaani wewe ukafurahia tu kabisa ati sasa wewe umemaliza kuhubiri umeondoka, sasa ghadhabu ya Mungu iwake duniani. Alafu nakumbuka hiyo siku ya mwisho rati ikapika huko wakiwa kwenye semina mwisho, piga kwa sauti kabisa. Ilikuwa tu hiyo area peke yake. Ikatafsiriwa kwamba sasa Mungu ameweka muhuri kwa kile mhubiri amekuwa akisema miaka 9 ile yote. Sasa mambo duniani itaharibika. My friend, mimi sijawahi ona imeharibika. Injili inaendelea, watu wako sawa, watu wanaendelea na maisha yao. Endelea kusoma hapo. So kuipisha ghadhabu ya Mungu kuna namna Biblia inafundisha.
Anasema lakini adui yako akiwa na njaa,
Sasa ipisheni ghadhabu, wacheni Mungu alipe kisa, alafu Mungu mwenyewe anakuambiaje?
adui yako akiwa na njaa mlishe.
Lakini sasa wewe kama ulisoma hapo nyuma anasema Mungu anasema atalipa kisasi, manake atawapika. So Mungu awapike, lakini akwambie wewe adui huyu akiwa na njaa umulishe, lakini yeye awapike adui. So nani mwema? Ona Mungu anakuambia mimi adui wako nitamkanyaga, lakini wewe umsamehe, mlishe akiwa na njaa. So nani ana moyo mzuri? Si ni mwanadamu kuliko Mungu. Maana mwanadamu yeye anasamehe, lakini Mungu yeye anaangamiza.
Anasema akiwa na kiu mnyweshe,
Akiwa na kiu mnyweshe.
maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake.
Yeah.
Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
Samehe. Si amefundisha kuhusu kisasi cha Mungu ama kuacha ghadhabu ya Mungu ifanye kazi. Ama Mungu kukupikania, anaeleza kwamba wewe unatenda yaliyo haki, tenda mema. Yeye analeta mabaya, wewe leta yaliyo mema. Haleluya. Unapofanya hivyo, Mungu anapata nafasi nzuri ya kuweza kufanya kazi ndani ya mtu huyo. Huyo mtu atafika mahali aweze kuona hakika kwamba alikuwa amekuinukia bure, lakini kumbe haukuwa na ubaya wowote. Haleluya. So ata change, ata repent, atapatilika. Haleluya. So huyu Musa anasema Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee nini? Mbele, waendelee mbele. So neno maarifa, tunasema neno la maarifa linakupa taarifa ya kile ambacho kinaendelea ama kitaendelea. Neno la maarifa. Nafikiri Paul amefundisha kuhusu neno la maarifa. Neno la maarifa. Andika kwamba neno la maarifa linakupa taarifa ya kile ambacho kinaendelea ama kitaendelea. Neno la maarifa. Ukiona mtu anatoa neno la maarifa kwako, utakuta anazungumza mambo yatakusaidia sana, yatakutia nguvu, yanakufariji. Neno la maarifa linakupa taarifa ya kile ambacho kinaendelea ama kitaendelea. So kwa Wakorintho tuliona neno utaji. Kuna mahali tulisoma kuhusu neno utaji kwenye mioyo ya watu. So utaji katika fikra huondolewa katika Kristo. Tuliona kwamba utaji katika fikra huondolewa katika Kristo. 2 Corinthians chapter 3:16. Nafikiri tunaelekea kumaliza. Mtu anisomee Wakorintho wa pili 3:16.
Anasema hivi mstari wa 16, lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa.
So utaji unasababisha watu wasifanye nini? Wakose kuona katika utimilifu. Utaji unafanya watu wasione elimu ya utukufu wa Mungu, ama watu wasione ule utimilifu wa lile neno, utimilifu wa kazi ya Mungu. Utaji unasababisha watu wasione katika utimilifu wa kazi ya Mungu ama katika neno la Mungu. So utaji unasababisha watu wasione utimilifu wa kazi ya Mungu aliyoifanya katika Kristo Yesu. Na leo hii pia huo utaji unasumbua watu kwa sababu wanapowafundisha kwamba Kristo amefufuka, maanake dhambi haimo ndani ya waliomwamini, bado wanasema hapana, lazima ukitaka kuokoka sijui ufanyeje, sijui ufanyeje, ndio sijui ukae mtakatifu, sijui na mambo mengi. Sasa unakuta bado hawaoni katika utimilifu wa kile Kristo Mungu alifanya ndani ya Kristo. Ukitazama katika utimilifu wa kile Mungu amefanya katika Kristo, siku zote utajiona kwamba wewe ni mtu mkamilifu. Haleluya. Wakorintho wa pili 4:3 inasemaje?
Mstari wa 3 anasema hivi, lakini ikiwa injili yetu imesitirika.
Aya, andika neno kusitirika ni kufichika. Neno kusitirika ni kufichika. Neno ilikuwa nataka tu hapo. Neno kusitirika. Ikiwa injili yetu imesitirika, manake imefichika. Neno kusitirika pale ni kufichika. Kama injili yetu imefichika. So utaji, ona utaji ni kioo. Utaji ni kioo kisichoonekana. Utaji ni kioo kisichoonekana. Utaji ni kioo kisichoonekana. Nafikiri umeshaikutana na kioo ambacho ukitazama ndani huwezi jiona. Ama mkichukua chukua tu kioo cha kawaida ukiangalia sawa. Pindua nyuma. Pindua nyuma unajiona kweli. Manake hicho ndio kitu kinaitwa utaji. Huwezi ona. Haleluya. Utaji unakusababisha usione mbele ama huwezi ukajiona vile ulivyo unapojitazama. Haleluya. So Waisraeli hawakujiona. Tunaweza kusema Waisraeli licha kuwa walifundishwa neno lakini hawakujitazama katika lile neno ili wapate kujiona. Haleluya. So waliishia, ndio sababu maombi ya wana wa Israeli mnasikia vile ilikuwa ya watumwa kweli kweli. Walikuwa wanaomba maombi ya utumwa. Ndio mtu hata anaenda kufunga, maombi ya kufunga. Wanajibaka machifu, wanajibaka, wanavaa mangunia, wanaomba maombi ya watumwa kabisa. Wanalia, wanasema watafuta uso wa Mungu. So kusitirika ni kujificha na utaji ni kioo kisichoonekana. So utaji uko katika nia ama katika mioyo za watu. Utaji unapatikana katika nia ama katika mioyo za watu. Ninaposema nia ama katika mioyo za watu, katika uchumulisho wake ni katika nafsi.
Utaji unapatikana katika nafsi. So kuna roho, kuna nafsi na kuna mwili. So nazungumzia nafsi, utaji unapatikana katika nafsi. So chenye kinahitaji kujiona katika kioo ni nini? Ni nafsi. Haleluya. Ni nafsi. So fikra tunatumia kufikiri. Fikra tunatumia kufikiri. Fikra tunatumia kufikiri. Fikra tunatumia kufikiri. Sasa andika kwamba nini maana ya kufikiri? Nini maana ya kufikiri? Fikra ambazo zinapatikana kwenye nia tunatumia kwa kufikiri. So swali linakuwa nini maana ya kufikiri? Nini maana ya kufikiri? Kufikiri ni kuona. Andika kwamba kufikiri ni kuona. Kufikiri ni kuona. Kufikiri ni kuona. Kufikiri ni kuona. Ni ule uwezo wa kukaa chini na kuanza kuainisha. Andika kwamba ni ule uwezo, tumesema kufikiri ni kuona. So ni ule uwezo wa kukaa chini, ni ule uwezo wa kukaa chini na kuanza kuainisha jambo. Ni ule uwezo wa kukaa chini na kuanza kuainisha jambo. Kuliainisha ndio ile neno lingine tunaweza tukasema kulipambanua. Haleluya. Unakaa chini na kuanza kulipambanua jambo. Andika kupambanua. Ni ule uwezo wa kukaa chini na kuanza kuainisha jambo, ama unaweza ukaandika kulipambanua ama kulingana, kulingamua. Naweza kulingamua jambo. Kulingamua jambo. Kulingamua jambo. Ama unaweza andika kulinganisha. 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 Hatimaye kuliona. Hatimaye kuliona. Hatimaye kuliona. Sasa naweza nikawauliza swali. Sunday tulipozungumza mambo ya seminar, tulisema kwamba last Sunday, kwamba Sunday hii tulipatiana allowance. Watu waende wafanye nini? Wafikiri. Si ni kweli? Hiyo ndio sasa namna ya kufikiri. Ni mahali unaenda unakaa chini, unaanza kuainisha, kulinganisha. So umepewa ruhusa. Si ni kweli? Ndio maana unaweza sema tunataka hivi, alafu unaipuka tu kusema. Alafu unashindwa, si ni kweli? Lakini umepewa wiki kwenda kuainisha, mimi nitatoa pesa ngapi kwa zile za seminar? Ehe. You come up with the answer. Hallelujah. So hatimaye unaliona na unalifanyia kazi. Hebu nisomee tukimalizia, nisomee Wakolosai 3:1-3. Wakolosai 3:1-3.
Wakolosai 3 mstari wa kwanza. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
So tumefufuliwa tayari, tumefufuliwa tayari. Ehe.
yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko
Kwa sababu tumefufuliwa tunahitaji kuyatafuta yaliyo juu aliko Kristo.
ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu,
Kuna kufikiri yaliyo juu.
sio yaliyo katika nchi.
Yes.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
So muamini ni wa juu. Yaliyo juu hayawezi kuja chini. Muamini ni wa juu na yaliyo juu hayawezi kuja chini mpaka uyafanye nini? Uyatafute. So yaliyo juu hayawezi yakakuja chini ndio uyapokee. Maana yake unahitaji kuyatafuta. Ndio sababu anasema yatafuteni. Yatafuteni. So tunasema kwamba muamini ni wa juu na yaliyo juu hayawezi kuja chini mpaka uyatafute, mpaka uyatafute. So unayatafutaje? Unaweza ukajiuliza swali, unayatafutaje? Andika kwamba kwa kuyafikiri. Unayatafutaje yaliyo juu? Kwa kufikiri. Unatafutaje? Anaposema mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu. Tunayatafutaje yaliyo juu?
Kwa kuyafikiri. Haleluya. Ama kwa kufikiri. Haleluya. So unaweza wakati mwingine kama mahali anza kupika msasa, fikiria, weka fikra zako katika neno la Mungu siku zote. So tunatafuta kwa kufikiri, alafu unaainisha. Haleluya. Unatafuta kwa kufikiri, alafu unafanya nini? Unaainisha. Sasa wewe unaanza kuainisha. Unatafutaje? Unasema unatafuta kwa kufikiri. Unatafuta kwa kufikiri alafu unaainisha. Mfano, hebu nikuulize, watu ambao wamekaa kwenye relationship muda hawezi achana tu hivi, si ni kweli? Lazima atakaa afikirie, nitoka kwenye hii relationship ama niendelee kukaa, na inaniletea kweli hii hasara ama inaleta faida. Unafikiria sana, alafu kuainisha ni wakati ambapo unachukua uamuzi sasa. Haleluya, unaamua cha kufanya, unaamua cha kufanya baada kwa umefikiri. Na wakati wote muamini anafaa afikiri sawa sawa na neno la Mungu. So elimu ya utukufu wa Mungu uko katika uso wa Yesu. Elimu ya utukufu wa Mungu uko katika uso wa Yesu. Elimu ya utukufu wa Mungu uko katika uso wa Yesu. Uko katika uso wa Yesu. Tunatafuta uso wa Bwana. Maanake ninamtafuta Yesu. Na mimi nakwambia Yesu yuko ndani yako, simtafute. Wewe jifunze kwa huyo Yesu aliye ndani yako. Elimu ya utukufu wa Mungu uko katika uso wa Yesu. So tunatafuta elimu ya utukufu wa Mungu katika sura ya Kristo. Tunatafuta elimu ya utukufu wa Mungu katika sura ya Kristo. Katika sura ya Kristo. Tunatafuta elimu ya utukufu wa Mungu katika sura ya Kristo. So kila muamini anahitaji kutafuta haya maarifa, kutafuta kufahamu hayo maarifa yaliyo ndani yake. Haleluya. So weka nia yako katika mambo yaliyo juu. Kama uyafikiri yaliyo juu, basi unafikiri yaliyo wapi? Unafikiri yaliyo katika nchi, ama unafikiri kibinadamu. Kama huyafikiri yaliyo juu, basi unafikiri yaliyo katika nchi, ama unafikiri kibinadamu. Unafikiri ya kibinadamu. Na kufikiri ya kibinadamu ndiyo ya shetani. Ndiyo ya shetani. Kufikiri yaliyo katika nchi manake ni ya shetani hayo. Kwa unafikiri ya shetani. Mama, mambo yote ambayo unafikiri nje na neno la Mungu tulisema huwa hayatokani na Mungu. So unaposema juu ama anaposema juu, tafuteni yaliyo juu. Kwa hiyo Wakolosai 3. Anaposema juu, anaposema Kristo ameketi kwa sababu amemaliza kazi yake ya wokovu. Anaposema tutafute yaliyo juu alikoketi Kristo, manake Kristo kuketi ni lugha ya picha kuongelea kwamba amemaliza kazi yake ya nini? Ya wokovu. Haleluya. Watu wa Mungu, Kristo amefanya nini? Amemaliza kazi. Kazi gani? Ya wokovu. Ameketi wapi? Sema ndani yangu. Sema ndani yangu. Sasa sema kwa sababu hiyo mimi sina dhambi. Mimi ni mkamilifu, mtakatifu, asiye na mawaa, asiye na lawama, asiye na hatia mbele zake Mungu. Na hivyo ndivyo Baba anavyoniona. Na siku zote hivyo ndivyo nami nitajiona. My friend, ukifikia hapo unatembeanga kifua mbele. Haleluya. Pia hakuna kwa uhuru mwingine kutembea ukijua kwamba huna dhambi. Sihesabiwi dhambi mbele za Mungu. Sina hatia. Yaani hata siku zote nikifa leo nikatoka mwilini nashangiliwa Bwana. Haleluya. Wacha hofu yenye ulikuwa unasema Bwana Baba, unajua unaweza kufa hata ukivuka barabara. Oh Bwana nisaidie. Naweza nikatondoka wakati wote, nisaidie nisije nikakosa mbingu. Wewe, mimi hata siku moja sitafuti mbingu. Mimi ni mwenyeji wa mbinguni. Haleluya. Nimezoea mbinguni, najua mambo ya mbinguni, nakula mbinguni. Naongea lugha ya mbinguni. Haleluya.
Ninaye Baba na ninamjua. So juu manake Kristo ameketi kwa sababu amefanya nini? Amemaliza kazi ya wokovu. Hebu confirm hiyo kwa Waefeso 2:6. Confirmation yake ama kuthibitisha hilo, Wakolosai 2:6 inasemaje? Waefeso 2:6.
Waefeso 2:6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Yeah. So kama umeketishwa na Kristo, basi roho yako imebeba utukufu huo wote. So kama tumeketishwa pamoja na Kristo, manake roho zetu zimebeba utukufu huo huo kama wa Kristo. Hebu acha niwaambie kitu. Unaona Yesu kama anavyong'aa, ule utukufu ambao uko kwa Yesu wote, yani wote, hivyo ndivyo roho yako ilivyo. Ndio sababu mwandishi anasema endelea kujitazama mpaka uone huo utukufu ndani yako. Yaani wewe na Kristo ni yani hamwezi kuwa separated. Mumeunganika. Sasa ule utukufu wa Kristo umeuchukua. Sio umeshawahi ona baba na mwana ambaye amechukua sura, kutembea, kuongea? Kuna kijana mmoja ambaye huwa anakuja hapa anashiriki hii kanisa, iko hapa kwa mapikipiki hapa hivi. Ule tunamwalikanga, ameshatualika kwa kesha. Yaani mtumishi wake huwa amefuka nywele. Jana tumekutana, nikamwambia you are very handsome bro. Yaani jamaa nywele hiyo ameiosha, akatengeneza vizuri kama mchungaji wake. Nilimwambia unapendeza ndugu. Ai, kama baba alivyo hivyo ndivyo mwana alivyo. Sasa kama ya mwili inafanyika hivyo, si zaidi ya rohoni. Haleluya. Yaani nakwambia Yesu leo akatokea ukamwona hivi, ukamwangalia, ukajiangalia, oh, unasema hakuna tofauti. Lakini dini inakufanya ujione kwamba wewe ni tofauti na baba. Haleluya. Dini inakuambia kwamba wewe na baba ni watu wawili tofauti, so tafuta kufanania baba. Lakini neema inatuambia kwamba kama baba halivyo, hivyo ndivyo na sisi tulivyo. Haleluya. Watu wanapokutusi, hata baba yako anapokea matusi. Haleluya. Haleluya. So mtu akikwambia kwa nje kwamba una sura mbaya, unakaa vibaya, hufai kuwa na wasiwasi, kwa sababu real me niko very very wonderful made. Haleluya. Nimeumbwa kwa njia ya ajabu. Haleluya. Yaani nakwambia hivi, hilo nitakuja kufundisha wakati mwingine uone, yaani kama vile roho yako, yaani kama vile Kristo alivyo na utukufu, vile anavyong'aa, kung'aa, nuru inawaka, hivyo ndivyo roho yako inang'aa, hivyo ndivyo roho yako inavyowaka. Haleluya. Hakuna tofauti. Na sitarudia tena, utukufu alio nao Kristo baada ya kufufuka exactly haujapunguka hata na kitu kidogo. Huo utukufu wote, hivyo ndivyo roho yako imechukua. Haleluya. Hivyo ndio sababu maandiko yanasema tumemfaa Kristo. Haleluya. Tumemfaa Kristo. Manake tunamuona Kristo kupitia wanadamu. Haleluya. Tunamuona Kristo kupitia wanadamu. So tumeketishwa juu sana aliko Kristo. Haleluya. Juu sana, manake kazi ambayo Kristo amefanya ni kazi mwanadamu yeyote hangefanya hapa duniani akatoboa. Ni yeye peke yake. Haleluya. Ni yeye aliyekufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu, akafufuka kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Leo hii ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba ndani ya waamini. Nashukuru asubuhi tukafundishwa alipopaa, alipopotea kwenye macho yao. Neno hilo kupaa na kupotea manake ni kukaa, ni uwepo wa yeye kukaa ndani yao. Haleluya. Manake hamuoni nje tena, lakini mtamuona ndani yenu. Haleluya. Namuona ndani yako, namuona ndani yako Kristo. Haleluya. Namuona Kristo anafanya kazi, anatenda kazi kupitia wewe. Haleluya. Wakati unakuja kutuhubiria, Naona Yesu ambaye anahubiri. Naona Yesu, yani maandiko niseme kwamba Yesu anatumia kinywa changu kusema. Haleluya. Oh my God, Yesu anatumia masikio yangu. Haleluya. Ninapoangalia hivi ni Yesu anachungulia. Anachungulia, anaona. Anaona huyu mtu anahitaji msaada. Haleluya. Ninaposema Baba anasema, anatumia kinywa changu kusema, anatumia kinywa changu kujieleza. Yesu anatumia kinywa changu kujianika, awe wazi, afichiki. Haleluya. Hiyo siri ambayo ilinenwa na manabii leo imewekwa wazi, leo imefunuliwa. Tunamuona jinsi alivyo, tunamshangilia kwa sababu tunamjua. Hata tunapoomba kwa lugha, tunaomba katika ufahamu, kwa sababu tunalijua neno la Bwana. Haleluya. Hatuombi tu kwa sababu tunaomba. Haleluya. Tunaomba tukijua tuna ufahamu wa kile alichokifanya. Haleluya. Tunapoomba tunaomba kwamba macho ya mioyo yetu yanatiwa nuru. Haleluya. Kwamba tunaendelea kujitazama katika kioo, tunaendelea kujitazama katika elimu ya utukufu wa Mungu ulio katika uso wake Yesu Kristo. Sasa tunaweza tukatafsiri tukasema kama wakati ambapo Musa anazungumza anasema kwamba akamfanya mtu mume, akamfanya mtu mke kwa sura yake na mfano wake. Kumbe hakuwa anamaanisha Adamu aliyetoka mchangani, alikuwa anamaanisha mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo. Haleluya. Yesu ndiye aliyechukua sura ya Baba, ndiye aliyechukua mfano wake, na kwa sababu Yesu akafanyika njia kwangu, nami nikaichukua sura ya Baba, nikaichukua sura na mfano wake kupitia Yesu Kristo. Haleluya. So kama yeye alivyo, hivyo ndivyo na mimi nilivyo hapa duniani. Haleluya. Tunashinda. Haleluya. Tunashinda. Hii inaweza kuwa nina sura mbaya, lakini ndani nina sura ya Mungu. Haleluya. Nimeichukua yote, mfano wake halisi ndani yako. Haleluya. Ndani yako. Ndani yangu. Sasa tunamaliza hivi. Tunamaliza hivi. Mipango yangu ni mipango ya Kristo. Ndiyo mipango ya Kristo. Mipango yako ndiyo mipango ya Kristo. Kama alivyo, hivyo ndivyo na wewe ulivyo. Tuithibitishe hiyo kwenye 1 John chapter 4:17. 1 John chapter 4:17.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17 anasema katika hili pendo limekamilishwa kwetu,
Katika hili pendo limekamilishwa kwetu,
ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu.
ili tuwe na ujasiri. Anaposema tuwe na ujasiri, hana maana kwamba hatuna. Tunahitaji kuendelea katika hilo neno, kujitazama.
Anasema kwa kuwa kama yeye alivyo,
Kwa kuwa, kila sema kwa kuwa kama yeye alivyo,
Kwa kuwa kama yeye alivyo,
anasema ndivyo tulivyo
sema mi hivyo ndivyo nilivyo.
hivyo ndivyo nilivyo
na sisi ulimwenguni humu.
Katika ulimwengu huu.
katika ulimwengu huu.
Sura ya 18.
Hapo. Kama Kristo halivyo, hivyo ndivyo na sisi tulivyo katika ulimwengu huu. So ukikuja ukaanza wewe angalia wewe uje mwambie Bwana, kama Kristo alivyo hivyo ndivyo na mimi nilivyo katika ulimwengu huu. So weka dhamiri njema katika kufikiri katika yaliyo juu. Weka dhamira njema katika kufikiri yaliyo juu. Weka dhamira njema katika kufikiri yaliyo juu. Weka dhamira njema katika kufikiri yaliyo juu. Hicho ndio kitu pekee baada ya kuokoka katika kuendelea kutazama, utaona umeketi pamoja na Kristo. Hapo ndio tunamalizia. Andika kwamba weka dhamira njema katika kufikiri yaliyo juu. Hicho ndio kitu pekee baada ya kuokoka katika kuendelea kutazama, utaona umeketi pamoja na Kristo. Weka dhamira njema katika kufikiri katika yaliyo juu. Hicho ndio kitu pekee Baada ya kuokoka, katika kuendelea kutazama, utaona umeketi pamoja na Kristo. Utaona umeketi pamoja na Kristo. So roho yako imeketi aliko Kristo. Endelea kutazama. Endelea kuweka dhamira njema katika yaliyo juu, na utaona kabisa kweli kwamba umeketi pamoja na Kristo. Haleluya. Umeketi pamoja na Kristo. Umeketi pamoja na Kristo. Nani atakaye nishtaki wakati nimeketi na Baba? Huwa nashukuru watoto sana. Mtoto baba yake awe ni mdhaifu, awe anakaa vipi, wakati amechokoswa anakimbilia baba. Haleluya. Yaani anakimbilia baba akijua wakati wote baba amempa ulinzi. Huwa nashukuru hao watoto, kwanza hao watoto wangu wadogo hao. Hey. Wakichokozwa baba wamekuja kidogo baba, kidogo baba. Huwa nashukuru kwa sababu anatambua baba ana nguvu. Haleluya. Wewe kama hawakuji kukwambia wewe shauri yako. Jiulize kwa nini hakuji, anaumia tu, anasema nitajikalianga huku tu kama nimeumianga. Mtoto anafaa kuja, ajua baba ndio kukohoa. Baba ndio simba. Hajui kama kuna simba zingine, yeye anajua kama baba ndio simba. Tunaye baba, haleluya. Tunaye baba anayetujali kabisa. Tunaye baba anayetujali kabisa. Tumehitimisha ama tumepost. Tutaendelea na part 3 Sunday inayokuja. So kama ukisikia somo la Sunday unaweza ukaenda kwenye YouTube, tayari liko tayari mtu kusikiliza, unaweza ukaenda kusikiliza ukaya ambatanisha na haya na inakuwa vizuri. Kuna mtu ana swali? So tutaendelea kujitazama. Tutaendelea kutazama katika elimu ya utukufu wa Mungu katika Kristo Yesu. So kioo ni nini? Hiki si kioo. Biblia si nini? Tumesema kioo ni Kristo. Hiki ni kitabu kimebeba ujumbe kuhusu Kristo. Basi haya ni maandishi ya kuhumu yamebeba ushuhuda unaozungumzia kioo. Haleluya. Tuliambiwa kuna kioo cha bahari. Sisi tumepata kioo, tunakiona kioo halisi. Yesu ni kioo, si haya ni maneno ambayo yanashuhudia kioo. Ukisoma haya maneno unajua sana habari za kioo. Haleluya. So nahitaji so maana hii haiko ndani yako. Ama sio hivyo? Maana ukiniambia, acha niseme, ukiniambia iko ndani yako, haya. Unaweza anza kusoma Genesis mpaka Revelation sasa hii. Hata kuna mtu hapa tukimwambia hivi vitabu vimeanza Genesis, kinachofuata ni Exodus. Cha tatu Dekla. Kitabu cha tatu kwa Biblia yote. Kitabu cha tatu. Cha nne. Cha nne. Kolo, cha nne. Cha nne. Numbers. Cha tano. Cha sita. Cha saba. Cha nane. Haya. Kitabu cha mwisho kwa Biblia ni? Kitabu cha mwisho kwa Biblia ni? Ha? Kitabu cha mwisho kwa Biblia ni?
Revelation.
Ni cha pili kutoka nyuma ni?
After Revelation.
Cha pili, Revelation. Alafu unakuja ukitokea nyuma unaenda kwa kitabu gani? Lion.
Hapana. Judas.
Nasikia anasema kimoyomoyo hapa Lion, Lion.
Sijasema kitu.
So hii haikai ndani yetu. Haleluya. Hii haikai ndani yetu. Kioo kabisa halisi ni Kristo, tunajitazama ndani yake. Haleluya. Tusimame. Kuna kitabu cha Lion.
Sijasema hivyo bwana.